Shukran za dhati mtazamaji kwa kuzidi kuitegea runinga ya KBC. Karibu kwa awamu ya pili, kipindi cha Tamrini, ambapo tutakuwa na mazungumzo ya moja kwa moja. Leo hii tukilizamia ama tukilivalia njuga swala nzima la kudhibiti mazingira na kutusaidia kufafanua ni taarifa hiyo ama ukipenda mada hiyo ni mshirikisha ama ukipenda mratibu wa jopo kazi linalofahamika kama Green Army. Jina lake ni Adam Israel ambaye ako studio yetu siku hii ya leo kutusaidia tu kufafanua zaidi swala nzima la kudhibiti mazingira na jinsi tunaweza limiliki swala nzima la mabadiliko ya tabia nchi. Mtazamaji, wewe pia unaweza sema nasi kwenye mtandao wetu wa kijamii, ukurasa wa Facebook ni @KBCChannel1, kule mtandao wa X @KBCchannel1 na kwangu ni @KhalidAbdullahi. Naomba tuandamane hadi tamati. Bwana Adam Israel, karibu sana kwenye studio zetu.
Asante.
Naam, kwanza kabisa nataka tu unifafanulie kidogo hii jopo kazi ambayo inafahamika kama The Green Army ilibuniwa lini na kusudi lake lilikuwa ni lini?
Asante.
Naam.
Utekelezaji la jeshi la kijani kibichi ilibuniwa na Rais wa Jamhuri wa Kenya Dr.
Naam.
William Samoei Ruto. Baada ya muda isiyopita mwezi miwili, wakati alikuwa na sherekea siku yake ya kuzaliwa kule Ngong Kona Baridi.
Naam. Naam.
Hapo ndipo aliweza kubuni jeshi la kijani kibichi. Jeshi la kijani kibichi ni lile utaratibu ya kuhakikisha vijana, wamama, walemavu wamehusishwa katika hali ya kudhibiti environment na pia ni lile jambo la kuhakikisha vijana wamehusishwa kwa njia ya kufanya kazi ndani ya nchi.
Naam.
Yeah.
Naam, umeongelelea swala la utekelezaji ama ilitekelezwa na rais na ilikuwa imebuniwa na rais na kusudi ya jeshi la kijani kibichi kama ulivyosema the Green Army ni upanzi wa miti na pia kuangalia hali ya mazingira ama kudhibiti mazingira ndio tusikuwe na swala la tabia nchi ama ukipenda climate change. Je, unahisi vijana wanahusishwa vipi katika mchakato huu wa jeshi la kijani kibichi?
Yep. Kwa muda uliopita, mwaka ujao, Rais wa Jamhuri wa Kenya aliubuni Climate Works mtaani. Sisi sote tulikuwa kule Korogocho. Wakati huo nia na dhumuni ya kudhibiti hili program kwa sababu kuwa tulitaka vijana wengi wale wameenda shule hawana nafasi ya ajira, lakini tukiangalia kwenye utaratibu ya tabia nchi, kuna programs mingi zile zinaweza tekelezwa kama kupanda miti, kupanda mche za miti.
Naam. Naam.
Na bado ukiangalia kuna private sectors zile zinapanda miche kwa hali ya kufanya biashara. Na vile vile ukiangalia bado kwa hali ya anga vile tulivyo sasa, kuna mabadiliko mengi yanafanyika kila siku na hayo yanaathiri maisha ya binadamu. Na bado tukiangalia kwa ile hali ya harakati ya anga, tumepata kuwa kuna njia mingi sana vijana wanaweza kujikumu kwa hilo kazi, kwa kuwa for example e-waste management or basic sanitation. Haya ni utaratibu ya kufanya usafi ndani ya nchi na Hii program wakati ulibuniwa na rais,
Naam.
ni jambo linaathiri ulimwengu mzima, jambo la tabia nchi. Na tulikuwa tumejua ya kuwa ukihusisha vijana kwa hii harakati ya environment, huenda kuna mabadiliko itakuwa kubwa.
Naam.
Utaratibu yalifanywa na tulikuwa na Nairobi Declaration during African Climate Summit.
Naam. Iliyofanyika kule jengo la KICC.
Lile lilifanyika kule jengo la KICC. Na matokeo yake ilikuwa kubwa sana. Kisa baadaye watu waelekea kule COP28, the Paris Agreement.
Naam.
And tulijua baadaye ya kwamba kuna kazi mingi sana ndani ya utekelezaji ya environment.
Naam.
Ukiangalia hii serikali tuna manifesto inaitwa Better Economic Transformation Agenda. Hili ubunifu ilikuwa inaegemea kwa kuhakikisha vijana wengi wamehusishwa kwa hii utaratibu ya environment.
Naam.
Na zile mikakati zile zimewekwa na serikali. Kwa maana ukiangalia ndani ya nchi kuna shirika mengi sana yale wamehusika kwa kuhakikisha utaratibu na ubunifu la environment iko sawa. Na hao wote muda imefika sasa, tungependa sisi kama Wakenya, kwa maana usipokuwa na environment isiyo sawa, kama kupanda miti, tuna mbuga la wanyama.
Naam.
Mbuga la wanyama haiwezi kuwa bila kupanda miti, upanzi wa miti.
Upanzi wa mti.
Ukiangalia agriculture, ukulima haiwezi fanyika kama hatuna upanzi wa miti.
Naam.
Ukiangalia miche ya maji, for example kama Ondiri wetlands, ziko mingi sana ndani ya nchi.
Naam.
Haya yote yanafanyika kwa sababu ya upanzi ya miti. Na vile vile rais alikuja akaubuni 15 billion tree initiative. Ni jambo limechukua hatua ndani ya nchi ya kuwa ile secretariat linasimamiwa na Madam Susan Boit chini ya Waziri Duale, PS Mugambe,
Kabisa. Naam.
PS Ngeno, tukisimamiwa wote na rais yule, kwa vile vile unajua ni ambassador Afrika mzima kuhusu climate. Na hata uliona juzi kule Ethiopia baada ya yule uchaguzi wa AUC alifanya mkutano kubwa kuhusu jambo la environment.
Naam. Naam, kabisa.
Na tuna nia ya kuhusisha vijana ndani ya nchi mzima. Na utaratibu huu imetayarishwa kwa utaratibu kuwa tunataka tuajiri vijana wengi sana kuhakikisha kuwa wanahusishwa kwa hii jambo la tabia nchi. Yep.
Naam. Swala la ile mchakato wa rais wa kusema kuwa tujaribu kupanda mti bilioni 15 tutaligusia hapo baadaye, na swala la mabadiliko ya hali ya ama masuala ya tabia nchi Afrika na dunia nzima ni swala ambalo tutalikujia hapo baadaye tuligusie, lakini uliongelea swala la climate works ambayo zinafanyika kule mashinani. Je, hauhisi mchakato huo na pia jopo kazi hii la Green Army ama jeshi la kijani kibichi majukumu yao yanakinzana? Ukiangalia kwa upande wa vijana, utufanulie tu ama umfahamishe kijana anayekutazama sasa hivi ama mtazamaji anayekutazama sasa hivi.
Alright, sorry.
Naam.
Kule awali wakati rais alibuni Green Army, Green Army Presidential Flagship Project.
Naam.
Muda huo kulikuwa na mpangilio mingi sana yalikuwa yakipangwa na kuna yale yametekelezwa. Ukiangalia Climate Amendment Bill ilienda through vizuri katika kule bunge.
Naam. Naam.
So kwa ufupi ningependa kusema Green Army Presidential Flagship Project ndio Climate Works Resilience Program.
Naam.
Yeah.
Kwa sababu mtu ambaye anakutazama sasa hivi na anajua ni vijana wanahusishwa kule mashinani, na kiona kwa kuna swala kama hilo Climate Works na jopo kazi kama hili labda kinakinzana. Asante kwa kutufanulia. Nataka tulegeze kamba tuangalie nini hasa unahisi kwa nini imetulazimu ama imewalazimu nyinyi kama jopo kazi la Green Army kupanda. Je, mnahamasisha vijana kuhusiana na swala hilo? Unajua kuna wengi hawafahamu uzuri wa upanzi wa mti na jinsi ambayo itasaidia kuchangia mabadiliko ya tabia nchi ama hali ya anga ukipenda. Mnawahamasisha vipi vijana? Naam, naam.
Asante. Ningependa kueleza nchi siku ya leo ya kwamba kumekuwa na utaratibu ya kupanga kuhusisha vijana katika hii program ya Climate Works mtaani, na ukiweza kuona kuwa kwa muda huu sasa Nairobi kuna kikundi la vijana waliajiriwa ili wajihusishe na hii swala la hali ya anga, na kuna zile kazi zimefanyika, kazi mzuri, watu wanafanya usafi.
Naam. Kabisa. Naam.
Ukiangalia kule Mathare, ukiangalia kule Korogocho, ukiangalia all the way mpaka the source ya river ya Nairobi, mto wa Nairobi, kuna ile utaratibu inaendelea, lakini tulikuja kufafanua kwamba ni utaratibu inafaa isambae ndani ya nchi mzima, na njia ya kufahamisha vijana imepangwa hivi.
Naam.
Kuna mpango, na hayo mpango inaanza mwezi ujao.
Naam.
Mwezi ujao kabla ya tarehe 10 mtaona vijana wengi sana wamevaa nguo la jeshi, nguo la jeshi kibichi, kijani kibichi.
Kijani kibichi, naam.
Kuna mpango ya kuhakikisha vijana wengi wameajiriwa kwa hii mpango. Muda huo wakati tutakuwa tunawaajiri kwa hii, tumepanga training kwa kila region. Kila region tumepanga tuta train wakulima, vijana, wamama na the entire community kuhakikisha wamehusishwa kwenye hii utaratibu ya climate. Muda huo, kwa maana tukitaka kufanya usafi twende kama Rwanda, hatuwezi kuja to enforce tuseme leo sasa hatufanyi kazi leo, tukipata umetupa karatasi kule tutakushika.
Naam.
Kabla tujaanza kuenforce ile mpangilio tunayo ni kuwa twataka tuhamasishe wananchi haswa wa Kenya, tuwaeleze kuwa na haya yanaweza fanyika kwenye kongamano.
Naam. Mwapee picha kamili
Kongamano lile tumepanga itafanyika kwa kila region. Kwa kila region, kwa maana tushagundua kuwa tukienda kwa kila jimbo tuchukue kama siku mbili haiwezi kuwa na impact. Tumepanga program kubwa kwa kila region, tutakuwa 4 days. Hizo muda kuna zile kazi zitafanyika.
kabisa.
Tunapanga kuhamasisha wananchi jinsi wanavyoweza kutunza mazingira, jinsi wanavyoweza kupanda miti.
Mazingira. Naam.
Na wakati huo ikifanyika, tuko na Kenya Forest Service, wale regulators.
Naam.
Tuko na NEMA, Tuko na KEFRI, wale wanasimamia miche.
Naam.
NEMA inasimamia mambo ya usafi. Alafu tuko na 15 billion secretariat ile inasimamia mambo ya coordination of the entire government. Alafu muda huo tutahamasisha watu wengi kuhusu usafi, kupanda miti, kufanya usafi kwenye beaches zetu, mto zile ziko ndani ya nchi. Tunataka to create buffer zones kwa hizi river zetu, hizi mto zetu, kwa maana ukiangalia kuna discharge mingi kwa mto zetu. Wapata kuna zile makampuni zina hizo makampuni yale discharge Zinaharibu mazingira kwa kuwa zinaelekezwa kwa mto.
Zinaharibu mazingira. Naam.
Wapata informal settlement hawana proper drainage, but tukiangalia kwa muda iliyopita kuna mpangilio ya kuhakikisha drainage inajengwa kubwa, kwa maana watu wengi kama unatembea umu ndani ya Nairobi utasikia maeneo zingine zina harufu.
Settlements, yeah. Naam.
Watu wauliza kuna nini inafanyika, vijana waliajiriwa, nini haifanyiki?
Kabisa.
Hatuwezi fanya kazi zingine mpaka tuhakikishe kuwa tumejenga proper drainage, proper ile kubwa sana, ile bomba la kuhakikisha hizo discharge zote zinaelekezwa kule.
Naam.
Ukiangalia estates mingi, uangalie kama kule tuseme Eastlands, tuseme umu South, Nairobi South, you'll find, utapata watu kuna kazi mingi inafanyika ya kujenga drainage system.
Naam.
Haya yanafanyika ili wakati hawa vijana wataanza hii kazi, ilhali washaanza, lakini twataka kupanua, kuongeza idadi kubwa sana ya vijana kuhakikisha wanahusishwa kwa kufanya usafi, na haya mambo yote yakifanyika, hata haya discharge yale zitakuwa zinatolewa kwenye mto, hayo mauchafu zitakuwa zinatolewa kwenye mto pale.
Naam.
Hayo uchafu tunataka ielekezwe kwenye industries zile zitakuwa zinafanya recycling of ya hizi vitu zote, yale ya uchafu zote zimetolewa kule, tunafanya recycling na bado hii itakuwa ni hali ya kuajiri vijana.
Ambayo zimetoka. Naam.
La pili, kwa vile unajua ya kwamba hata kusipokuwa na serikali, wewe mwenyewe unafaa uzingatie usafi ya mazingira.
Naam. Ni jukumu la kila mtu kabisa.
Ni jukumu la kila mtu Na kwa maana rais wetu ni ambassador wa climate na ame champion hii program kila mahali, mpaka kule nchi nje za Afrika, ulimwengu mzima amekuwa akiongelelea mambo ya ulimwengu, mambo ya environment siku zote. Hata akiwa kule Addis Ababa uliona alifanya mkutano kuhusu mambo ya environment. So utaratibu iliyowekwa ni kuwa kuhakikisha vijana, kwa maana wamesubiri counties zingine, regions zingine wamesubiri sana, haya program itaanza lini? Ningependa nikuambie leo, mmeona mambo mengi yakifanyika ndani ya nchi. Serikali utaratibu yake ni kuhakikisha wamekupatia muda ya kucoordinate kazi. Kama regulators, kama policy makers, wanahakikisha wanapanga utaratibu. Huo utaratibu huenda inaweza chukua muda ilhali itakuja tekelezwe. Sasa muda ya kutekeleza haya, because hatuwezi fanya kuajiri vijana na tujawatafutia namna watajihukumu, watajukumu
Ama hamjaweka zile sera ambazo wangezingatia. Naam.
sera na hata njia ya kuhakikisha wanapata kitu baada ya kufanya kazi, wanapata kulipwa.
Kabisa.
Na hiyo kulipwa kwao hatungependa ichukue muda. Hayo utaratibu imechukua muda sana kuhakikisha vijana, kwa maana vijana tunataka kuajiri kwa hii program ni vijana wengi
Kabisa.
Vijana kama 120,000 kwa kila kaunti. Target yetu ni around 6 million. Hiyo ni population kubwa.
Naam, kwa kila kaunti mnakusudia kuchukua vijana kadhaa kadhaa, na pia swali ambalo nitaliongezea hiyo ni mpaka sasa hivi mmefanya ama mmepanda miti ngapi, kama uko na idadi tu, na mnanuia kupanda ngapi?
Ningependa niseme hapa leo,
Naam.
kwa maana juzi rais vile ulivyoona alikuwa na mkutano na development partners kuhusu mambo ya climate.
Naam.
Miti imepandwa zaidi ya 750 million. Sababu gani nasema hivyo? Watu wengi mle nyumbani, shule, kwa soko, kazini, hospitalini, watu wanapanda miti, lakini data ya hizi miti hazijakuwa captured kwa Jaza Miti.
Kazini, naam.
Hizi ndio sababu ya kuwa tunataka tuajiri vijana wahusishe kwa hii climate so that waanze kuongea kuhusu mambo ya Jaza Miti, where mahali popote wewe hata ukipanda miti hapa, ningetarajia wewe uchukue simu rununu lako, udownload Jaza Miti app, uende ukisha download, wakati umepanda miti uhakikishe umechukua record ya hiyo miti, upige picha na uweke record ya kwamba miti nimepanda ni aina hii, niko mahali fulani na tumepanda miti ngapi.
Naam.
Kulingana na ile assessment tumefanya of late, ile miti imepanda ndani ya nchi ni karibu 2.8 billion. Ile tumefanya analysis assessment ndani ya nchi mzima, because tukiangalia watu wengi tumepanda miti, lakini hawai capture takwimu na ile idadi ya kuhakikisha tumecapture kwa miti, tumecapture kwa Jaza Miti.
Naam. Ni ile takwimu ndo hatuna na ile idadi. Naam.
So kuna zile miti zimepandwa mingi sana, lakini hazijakuwa captured kwa ile Jaza Miti app. Hiyo Jaza Miti app, Waziri Duale amepanga kuirelaunch tena, kuhamasisha nchi mzima ya kwamba ukipanda miti, hata wale waliopanda miti muda iliyopita wajue ya kwamba ukipanda miti ni muhimu kwa uweze kucapture kwa Jaza Miti.
Naam. Naam.
Twataka kuhakikisha kuna hili jambo la carbon credit. Hizi ni jambo mara mingi hatukuwa tunajua sana muda zilio haswa ile serikali iliyopita. Wakati huu watu wengi wamehusishwa sana kuhusu mambo la environment, upanzi wa miti.
Naam.
Na hayo yamefanyika kwa sababu ya rais wetu kukuwa champion ya kuhakikisha wananchi wanatekeleza mambo ya kupanda miti, kwa sababu kupanda miti ni uhai ya wewe mwenyewe, uhai kwa maisha na uhai kwa chochote inayoishi.
Naam.
Yeah.
Naam, nataka sasa tuongelee jinsi rais mpya wa Marekani Donald Trump amejiondoa kwenye maelewano ya Paris Agreement. Tutakuwa tunaligusia hiyo kidogo, lakini kabla hayo jeshi la kijani linashughulia aje majanga ambayo yamesababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa katika maeneo tofauti nchini kama vile ukame, mafuriko na masala kama haya? Je, mnashughulikiaje?
Kumekuwa na mambo la environment imekuwa ikiendelea ndani ya hii nchi sana. Kila kaunti kumekuwa na Utaratibu sana ya kupanda miti, na tuligundua baadaye ya kuwa environment ni jambo kubwa sana ulimwengu mzima, na tumehakikisha kuwa vijana muda huu sasa wanahusishwa kwenye ili janga la tabia nchi, kwa sababu ukiangalia ndani ya nchi the forest cover, kuna mambo ya land degradation. Land degradation, tunataka vijana wahusishwe, wahamasishwe kuhusu land degradation ndani ya nchi, na hii inafaa itafanyika ndani ya nchi mzima kwa utaratibu, na mfumo huu imebuniwa na rais ya kuhakikisha Wakenya wote wanaongea sauti moja, wanatekeleza jambo lile linalofaa kuhusu mambo ya environment.
Naam. Naam.
Vile vile nataka niseme nikiwa hapa ya kwamba Wakenya wengi wanafafanua ya kwamba mambo ya environment ni jambo la muhimu sana, na kuna zile places kama Turkana, Marsabit, Samburu, Laikipia, tungependa tubadilishe hizo maeneo ziwe green. Ili iwe green lazima tuhusishe vijana, nao vijana lazima wahamasishwe kwa kupanda miti, wahamasishwe
Naam. Wafahamishwe kuhusiana na umuhimu wa upanzi.
umuhimu wa kupanda miti, kwa maana waweza subiri serikali ije kuajiri kazi,
Naam. Naam.
na ukweli tumepanga sasa kuwaweka kuajiri kazi, lakini ili ni jambo tungependa Wakenya waitekeleze kwa njia zote ya kwamba ukipanda miti uko na uhai.
Naam. Yaani wajituke hiyo jukumu ya kupanda mti.
Yes.
Naam, mwelekezi wangu anasema muda umetupa kisogo, lakini nataka tuligusie swala la rais wa Marekani kusema kuwa kujiondoa kwa ile maelewano ya Paris Agreement. Je, unahisi yatakuwa na madhara mengi Afrika nzima na hususan katika taifa letu la Kenya? Na je, tunajipanga vipi kama taifa ndio tusikuwe na swala hilo lisikuwe lina leta mushkili?
Nataka kusema hapa, bara la Afrika ni bara tajiri sana.
Naam.
Tuko na forest cover kubwa, tuko na minerals, tuko na vitu mingi sana ndani ya nchi. Na ningependa niseme ya kwamba Amerika ni nchi kama Kenya. Yule alifanya yale maamuzi ya kuhakikisha kujiondoa kwenye Paris Agreement. Hiyo ni nchi, sio ulimwengu ilijiondoa kwenye Paris Agreement. Mambo ya janga la tabia nchi,
Lakini hauhisi kwamba kuna zile fedha ambazo walikuwa wanasaidia labda kutekeleza majukumu mengine huenda isifikie ama isitoke tena?
ningependa nisisitize kwa kusema bara la Afrika, nchi ya Kenya ni nchi tuna miti mingi, upanzi ya miti mingi sana.
Naam, endelea.
Hiyo miti peke yake ni carbon credit. Hiyo ni carbon credit. Tukifanya yani kuuza hewa, hata ndege ikipita hapa juu lazima atalipia carbon levy.
Naam.
KenGen, Kenya Power, Kenya Airways, mashirika mengi. So ningependa niseme ili nchi inashirikiana na nchi zingine kwa kutekeleza mambo ya environment, lakini tungependa kusema ya kuwa kama ili jambo la jeshi la kijani kibichi, tuna washirika wengi kama World Bank, IMF, African Development Bank na foundations mengi wamekuja ili tuendelee na hii kazi.
Naam.
Ukiangalia World Bank, World Bank si USA.
Naam.
Ukiangalia UNEP, sio USA. Alright?
Naam.
So ningependa nikuambie ya kwamba kwa kujiondoa kwenye Paris Agreement
Hakutaathiri masala yote.
haitatuathiri kwa sababu tunajiweza na bado tunashirikiana na mashirika mengi sana duniani.
Naam.
Yeah.
Naam. Asante sana. Mwelekezi wangu anasema muda umetupa kisogo tena sana. Nataka nikupatie tu sekunde ama dakika moja maoni yako ambayo unaweza ambia mtazamaji anayekutazama sasa hivi na kijana ambaye angependa kujitosa kwenye hii ulingo wa kuhifadhi mazingira.
Asante.
Naam.
Ningependa kueleza nchi siku ya leo ya kwamba kuna utaratibu, kuna mpangilio imepangwa ya kuhakikisha vijana wameajiriwa kwa upanzi ya miti, usafi ya mazingira na kuhakikisha wanatekeleza jukumu lao kama Wakenya. Utaratibu huo itaanza mwezi wa Machi kuhakikisha vijana wengi wamehusishwa kwa hii kazi. Ningependa vijana wote wajisanyike kwenye kaunti zao, County Commissioner's Office, regional offices. Wakati hii recruitment ya vijana inaanza, itafanyika, hatutaifanya kwa online portal, tutaifanya physically. Tuhusishe wananchi ili waweze kutekeleza hii jambo la kupanda miti. Nikimalizia,
Naam.
ningependa niseme ya kwamba mambo mengi yamekuwa yakiendelea hapa, uvumi mingi ya kusema serikali imekuwa ikipanga mambo mengi na yafanyiki. Kuna mambo yanaweza fanyika kwa muda iliyopangwa kwa sababu kabla tujahusisha kwa kazi, tungependa tuhakikishe tumekutafutia resources. Tukikuhusisha kwa hii kazi, tunahakikisha wewe pia umepata namna ya kujukumu wewe mwenyewe na pia uendelee na kazi yako ya environment.
Naam.
So ningependa niambie Wakenya tutatembea ndani ya hii nchi kuhusu mambo la environment. Tutatembea na serikali mzima tukiongozwa na Rais wa Jamhuri wa Kenya.
Sadakta.
Asante.
Asante sana kwa muda wako Bwana Adam Israel. Mtazamaji, huyo ni Adam Israel ambaye ni mratibu na mshirikishi wa jopo kazi la Green Army ama ukipenda jeshi la kijani kibichi, tukizungumzia tu mikakati ya rais ya kudhibiti mazingira na jinsi sisi kama taifa ama kama vijana tunaweza kujitosa kwenye ulingo hiyo ili tuhifadhi mazingira. Kufikia hapo, mtazamaji, sina budi ila kulikunja jamvi la kipindi cha Tamrini. Naona mwenzangu Ben Troy Njue tayari ishafika studioni kukuletea taarifa za saa 7 kwa lugha ya Kingenge. Mimi ni Khalid Abdullahi, Lensa Odingo amenisaidia kupeperusha kipindi hii kwa ishara. Hadi panapo majaliwa yake Maulana, kwaheri.